Mbona kama una furaha kiasi?
Nina furaha kwa sababu Yanga Afrikani imeonyesha matumaini kwamba tarehe 12 kazi wanayo.
We, kivipi?
Wewe mwenyewe umeona? Hujaona kilichotokea pale?
Yaani jana nyewe mmeshindwa kutamba na leo wameshindwa kutamba.
Sisi zilikuwa ni mbinu, lakini kwa namna walivyojitutumua Yanga ni kwamba hawajacheza fair kama tulivyocheza sisi. Sisi ile ilikuwa ni fair. Wao walikuwa na kamia ili waoneshe utofauti wa sisi na wao. Ndio maana yake.
Lakini wenyewe wanakuambia sasa haijalishi cha msingi Shalulile amefunga.
Yani hata wakisema Shalula, wakisema Shalululu, wakisema Shalule, kazi wanayo kesho kutwa. Niko Zanzibari pale.
Na kesho ndo safari ya Zanzibar.
Yes, of course.
Hem, tuzungumzie tamasha lao. Umelionaje kwanza? Tofauti na tofauti gani na tamasha la kwenu?
Ila nikiachana na ushabiki, nikaja tu kwenye namna ambavyo nilienjoy jana na leo, wameupiga mwingi. Yeah, mimi sio mnafiki. Kwenye hilo wameupiga mwingi kwa sababu nimeenjoy. Sisi pesa ziko benki, lakini wao wamenunua maji tumekunywa bure.
Unadhani sehemu gani wamewapiga zaidi tukimalizia haraka haraka?
Nafikiri ni maboresho tu madogo madogo. Najua mtu atakuzidi ukete moja ameshakuzidi. Baruti nyingi za kutosha bwana. Lakini shangwe lilikuwa pia la kutosha vile vile. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba nawapa hongera zao kama watani wa jadi, watani wenzangu, waendelee kukaza buti zaidi.
Umepata taswira sasa dabi itakuwa vipi tarehe 12?
Ila moto upo, nisiongee tu kwa sababu niko resi, lakini kiujumla ni kwamba kazi tarehe 12 ipo. Nitajitahidi nimpige tu hata goli moja.
Unadhani itakuwa rahisi kama ambavyo unadhani namna
Itakuwa kazi, ndio maana nimechagua goli moja.
goli moja kama ile goli moja la kwenye muungano?
Goli yes, goli moja linatosha.
Ndio.
Yeah, na mheshimu.
Na kwa jinsi ambavyo nyinyi mlicheza jana pia, unaona hilo goli moja mnaweza mkalipata.
Inawezekana kwa sababu unajua mpira ni makocha wana plani zao. Umeona, japo mimi siwezi kuelezea zaidi, lakini naamini kocha wetu yuko vizuri zaidi kwenye tarehe 12 hiyo. Kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Yes. Naitwa Big JB from Mkwajuni Songwe. Karibuni sana.
Asante sana.
Ukitaka namba yangu ya simu nawapa tu, wala hakuna shida.
Tumalize hapo utatupatia.
Asante sana.
Asante bwana, asante sana.
Nashukuru.